إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. يقول الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. ويقول: يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. الآيات. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما من يهودي ولا نصراني يسمع بالذي جئت به ثم لا يؤمن إلا كان من أهل النار، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله، tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake, khairi zake na baraka zake mbalimbali ambazo aendelea kutumiminia. Falillahi alhamdu min qablu wa min ba'd. Biidhnillahi tabaraka wa ta'ala, mazungumzo yetu ya leo au unwani ya khutba yetu ya leo itakuwa ni wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa Wakristo, au mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa Wakristo. Hii ndio itakuwa mazungumzo yetu leo, tukikumbushana kuangalia namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa rehma, anawatakia waja wake mema, anawatakia waja wake mazuri hapa duniani na zaidi kesho watakapokutana na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuma mitume, akashusha vitabu, akawapa watu akili ya kuweza kuwazia, kutafakari na kufanya informed decisions. Bali Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake, ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum. Allah subhanahu wa ta'ala ana haja gani ya kuadhibu? Allah hana haja ya kumwadhibu mja wake yoyote ikiwa mja huyu atamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada. Ikiwa atamshukuru Mola wake aliyemuumba akasawazisha na kuboresha umbile lake, akamshukuru Mola wake kwa kumwabudu kama anavyofaa kuabudiwa, Allah subhanahu wa ta'ala asema hana haja ya kumwadhibu mja wake kama huyo. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alipofanya mwito wa kwanza kabisa katika Quran, the first call in the book of Allah, inamwelekeza mwanadamu kumwabudu Mola wake aliyemuumba. Allah asema, Ya ayuha nnas i'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi watu mwabuduni Mola wenu aliyewaumbeni nyinyi na wale waliokuwa kabla yenu. Kwa hivyo huyu aliyetuumba, aliyetuleta fi hadhihi dunya min adam lam nakun shay'an, hatukukuwa katika hii dunia. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Kuna zama miongoni mwa zama hapa duniani ilikuwa hakuna kiumbe kinachojulikana kama mwanadamu. Allah akamuumba mwanadamu wa kwanza, mwanadamu akaanza kukithiri, na kila generation wasia wa Allah kupitia mitume wake ilikuwa ni muabuduni Mola wenu aliyewaumbeni. Huu ndo wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala, na huu ndo ujumbe ambao mitume wa Allah moja baada ya mwingine wakawa wanakuja nao kwa wanadamu mpaka alipofikiwa mtume wa kabla wa mwisho, mtume aliyemtangulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Mtume Isa alaihi salam, naye ujumbe wake ukawa ni huo huo wa kuambia watu ibudullaha rabbi wa rabbakum, mwabuduni Mola wenu, Mola wangu na Mola wenu, kama tutakavyoona katika wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa Manasara. Huyu mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja naye ujumbe wake ikawa ni huo huo, akiwaambia watu qul ya ayuha nnas inni rasulullahi ilaykum jami'an alladhi lahu mulku as-samawati wal ard la ilaha illa hu yuhyi wa yumit faaminu billahi wa rusulihi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuja naye akatangaza ya kuwa enyi watu, hakika mimi ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala kwenu nyinyi nyote without exception. Kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipotumilizwa na kupatiwa utume na kuamrishwa kufikisha, ikawa ni lazima kila mwanadamu aweze kumfuata mtume huyu na amwabudu Mola muumba wa mbingu na ardhi kama anavyofundisha mtume huyu wa mwisho alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuja na mapya, bali alikuja na Uislamu ambao unawafaa umma wa mwisho, umma ambao muda wao sasa ni wa mwisho kabla ya kiyama kuwadia. Ndio maana Allah amempatia sharia, Allah amempatia a new constitution which is relevant from his time ila qiyam saa, mpaka kiyama kusimama. Na hii ndiyo constitution ya mwisho ambayo kila mwanadamu atakiwa kufuata. Mtume alipofikisha ujumbe huu kwa wanadamu waliokuwa kabla yake, kuna wale waliomwamini na kuna wengine wengi ambao walimkataa. Na miongoni mwa wale ambao hawakumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni watu ambao wanajinasibisha na imani ya mitume waliotangulia, kama vile Mtume Isa alayhi salam, Mtume Musa alayhi salam, watu ambao wanajinasibisha na dini hizi au imani hizi zilizotangulia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au tuseme sharia ambazo zilitangulia sharia ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa wao wanajinasibisha na mitume waliotangulia, lakini hawako tayari kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza kupitia Qur'an, akawaeleza wanadamu wanavyofaa kuamini na wanavyofaa kujiendeleza katika ibada. Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza ni njia gani ambayo itamuokoa mwanadamu na moto wa Jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza kuhusiana na umuhimu wa imani na umuhimu wa kumwamini yeye na mitume wake, akiwemo mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala akaelezea hatari ya mtu kutofuata imani hii na hasara kubwa inayomsubiri mbele ya Mola wake atakapokutana naye. Allah akasema, man kafara fa alayhi kufruhu Waman amila salihan falianfusihim yamhadun, yule ambaye baada ya maelezo haya yote, baada ya mitume wote hawa kutumwa mpaka mtume wa mwisho akafikisha ujumbe wa Allah, basi sasa atakayeamua kukufuru na asifuate njia hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa alayhi kufru, basi ni yeye na ukafiri wake. Allah subhanahu wa ta'ala, wama rabbuka bidhallami lilabid, siku takapofika na ione adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi ajue kuwa Allah hajamdhulumu. Allah amempa mtihani, akamwambia afuate njia fulani, akakataa kufuata, basi fa alayhi kufru. Waman amila salihan, na wale ambao wataikubali imani hii ya kisawasawa, imani ya kumwamini Allah na mitume wake na vitabu vyake, akajibidisha kufanya mema, basi Allah asema fali anfusihim yamhadun, ni kwa faida yao wao wenyewe, na wanafanya maandalizi ya nafsi zao, maandalizi ya maisha yao ya baadaye. Kwa hivyo yote tunayofanya ndugu zangu, yawe ni machache au ni makubwa, kila tunachokifanya mazuri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi inaandaa makao yako katika janna ya Allah. Sisi kuwa hapa leo kuacha shughuli zetu na majukumu yetu, tukaja tukaitikia mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi tujue kuwa it is not in vain, si bure, bali ni ibada tunafanya. Waman amila salihan, ni amali njema tunafanya, na lianfusina namhad, na tunafanya maandalizi ya maisha yetu ya baadaye. Sasa katika watu ambao wanabidii sana katika imani yao, wanabidii sana katika ibada zao, wanajuhudi sana katika kufanya mema, kufanya mazuri, wanakesha usiku, mchana wanajibidisha, wanatoa, wanafanya mengi mazuri, lakini kwa masikitiko hawapo katika njia ya sawa. Kuna mambo ambayo wamekengeuka, kuna mambo ambayo hasa ya kiimani ambayo hayako sawa na imani ambayo ni ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni imani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ataka waja wake kuwa nayo, na hawa ni manasara au Wakristo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewazungumzia kwa urefu katika kitabu chake cha Al-Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anaelezea na kusema subhanahu wa ta'ala, watu ambao wako karibu zaidi na Waislamu ni wale ambao wanajiita kuwa ni Wakristo. Allah asema la tajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu al-yahuda walladhina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Allah asema watu ambao wana chuki zaidi, watu ambao wana uadui zaidi na Waislamu ni Mayahudi na washirikina. Na bila shaka hili lajidhihirisha wazi katika ulimwengu wetu wa leo. Watu ambao hawana dini, wanamwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hawaamini hata kama kuna Mungu. Hawa wanawatia Waislamu katika adhabu kali, na tunaona sehemu tofauti tofauti ulimwenguni. Vivyo hivyo Mayahudi wana bughdha na wana hasad na wana chuki na Waislamu, na tunaona yale ambayo yanajiri katika nchi ya Palestine mpaka leo, pamoja na kuwa kuna mikataba na mawafikiano ya kusimamisha vita, lakini bado ndugu zetu wanauawa kila leo, majumba yao yanabomolewa kila leo, na hii ni chuki na uadui ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameizungumzia ndani ya kitabu chake. Lakini Allah asema wale ambao wako karibu zaidi na Waislamu ni wale ambao wanajiita kuwa ni manasara, Wakristo, wako karibu zaidi na Waislamu katika miamala yao, katika mambo yao mbalimbali. Ndio maana utakuta leo wengi wanaoingia katika Uislamu ni wale ambao wanaamini kuna Mungu na wanajinasibisha na imani ya Kikristo. Wanapoelezewa imani ya Kiislamu ilivyo, basi wanakuwa ni wepesi wa kuikubali ujumbe wa Allah na kuingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhi yetu tumeshuhudia juzi, kuna bwana alitembelea msikiti wa Jamia, ni bwana mashuhuri, wengi wanamjua, Na nikamuuliza ni kwa nini unataka kusilimu? Akasema yeye miezi 3 iliyotangulia rafiki zake walimpatia translated copy of the Holy Quran, na kwa mwezi 3 amekuwa akisoma na sasa ameamua kuwa ni Muislamu. Ni maamuzi amefanya yeye mwenyewe. Na hata hapa kuna wengi wetu labda ambao walikuwa katika dini hii ya Kikristo, na baada ya wao kujua ukweli wa Uislamu, leo wao ni Waislamu, alhamdulillah. Sasa hawa ambao wanajiita ni manaswara wanaamini ya kuwa kuna Mungu, lakini kuna mambo fulani ambayo dini ilibadilishwa na mpaka leo wanatofautiana na imani ya Kiislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anawapatia nasiha, Allah anawasihi na to plead with them to turn back to Allah and to the correct faith. Kwanza kabisa Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea katika Quran ya kuwa yoyote ambaye anadai ya kuwa Nabii Isa ni Mungu, basi huyu amekufuru na amefuata njia ambayo si sawa. Allah asema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam wa qala al-masih ya bani Israil i'budu Allaha rabbi wa rabbakum. Nabii Isa alayhi salam ambaye Allah asema yeye si Mungu, na yeyote ambaye asema kuwa Nabii Isa ni Mungu, basi huyo amekufuru na amepotea njia. Na Nabii Isa mwenyewe alayhi salam alikuwa akiambia wafasi wake wale ambao walitumwa kwao, akiwaambia rabbi wa rabbakum i'budu Allah, muabuduni Allah peke yake ambaye ni Mola wangu na ni Mola wenu. Innahu man yushrik billah, hakika yule ambaye atamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, yule ambaye atadai Nabii Isa ni Mungu akamsifu Isa badala ya kumsifu Allah Mola wa Isa, basi Allah anasema faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah amemharamishia janna, wa ma'wahu an-nar, na ikiwa hatoingia janna, bila shaka the only other destination other than janna ni jahannam na nar, wal iyadhu billah, wama lidh-dhalimina min ansar. Kisha Allah akasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Allah asema wamekufuru wale ambao wanaamini imani ya Trinity, na hawa nao bado ni wanasara na Wakristo. Allah asema hakuna kitu kama 3 in 1. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wama min ilahin illa ilahun wahid wa in lam yantahu amma yaqulun layamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim. Allah asema Mungu ni mmoja peke yake, na imani ya 3 in 1 sio imani iliyofundishwa na Nabii Isa wala na mtume mwingine yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala asema, na ikiwa hawatakoma basi kuna adhabu kali ambayo inawasubiria mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah asema afala yatubuna ila Allah wayastaghfiruna wallahu ghafurur rahim, basi mbona wasijirudie wakamrudia Allah wakatubia wakafata imani ya kisawasawa, kwani Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehea, ni mwingi wa rahma. Kisha Allah asema mal masih ibn Maryama illa rasul, Nabii Isa yeye ni mtume kama vile mitume wengi waliokuja kabla yake na mtume aliyekuja baada yake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ndio imani ya Kiislamu kwa Nabii Isa alayhi salam. Na Nabii Isa ni mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemfanya kuwa ni fitna, amemfanya kuwa ni mtihani kwa walimwengu. Na Allah asema inna mathala Isa inda Allah kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Naam, tunaamini kuwa Nabii Isa alayhi salam alizaliwa kimuujiza, hakuwa na baba, lakini Allah asema sio mwanadamu wa kwanza kuumbwa bila baba. Hata Nabii Adam alayhi salam hakuwa na baba wala hakuwa na mama, na Allah alimuumba na akawa ni mwanadamu. Naam, tunaamini ya kuwa Nabii Isa alayhi salam alitekeleza miujiza mbalimbali ambazo Allah alimwezesha mpaka kuweza kusimamisha wafu waliofariki, kufufua au kuponya wapofu na kadhalika. Lakini yote hii alifanya biidhnillah, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Suratul An-Nisa aya 170 na 171, Allah subhanahu wa ta'ala anawasihi wanadamu, kisha kuwa nasihi manasara specifically wao kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema, ya ayuha nnas qad ja'akum ar-rasulu bilhaqqi min rabbikum, enyi watu, hakika amewakujieni mtume kutoka, amewakujieni na ujumbe wa haki, ujumbe wa ukweli kutoka kwa Mola wenu. Faaminu khairan lakum, basi muaminini huyu mtume na kumfuata itakuwa ni bora kwenu nyinyi. Wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wal ard wa kana Allahu aliman hakima, basi mkikufuru hamtamdhuru Allah kivyovyote, kwa sababu yote yaliyomo mbinguni na ardhini ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akawapa wasia hasa Wakristo, na Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia, ya ahla alkitab, enyi watu wa kitabu, watu ambao mnajinasibisha na vitabu vilivyotangulia. Ya ahla alkitab la taghlu fi dinikum, musipite mipaka katika dini yenu, musilete mambo ambayo hayakufunzwa na Mtume Isa alayhi salam. La taghlu fi dinikum wala taqulu ala Allahi illa alhaq, na wala msimsingizie Allah, msiseme chochote kuhusu Allah isipokuwa yale ambayo ni ya ukweli. Innama almasihu Isa ibn Maryam rasulullah, hakika Isa mwana wa Maryamu ni mtume wa Allah, si Mungu wala si mwana wa Mungu. Innama almasihu Isa ibn Maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min, na amezaliwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema kunna, akawa. Allah alitoa amri Maryamu awe na mimba, akabeba na akazaa mtoto. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala asema wala taqulu thalatha, na wala na muache hii imani ya kusema 3 in 1, imani ya Trinity. Innama Allahu ilahu wahid subhanahu an yakuna lahu walad, Allah ni mmoja na ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala, na wala ana haja na mtoto. Na imani hii ya kusema Allah subhanahu wa ta'ala ana mtoto ni imani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameikana katika aya tofauti tofauti ya Qur'an, bali Allah subhanahu wa ta'ala asema kuwa ni miongoni mwa madhambi makubwa ambayo inamchukiza Allah zaidi na viumbe vyake, kwa kiwango ya kuwa mbingu yako karibu kupasuka au kuporomoka na ardhi kupasuka na mlima kutambarika, kwa sababu ya watu kudai ya kuwa anda'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahman an yattakhidha walada. Na Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji kuwa na mtoto, kwa sababu in kullu man fi samawati wal ard illa ati rrahmani abda, kila ambaye yuko ardhini na mbinguni, kila kiumbe kitakuja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ikinyenyekea kama mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Isa ni mja wa Allah kama waja wengine wa Allah. Allah amemnyanyua hadhi na akamfanya ni mtume bora, bali miongoni mwa ulul azm min ar-rusul alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, popote tulipo, ni muhimu siku zote kukumbuka ya kuwa kuna mipaka ya kuamiliana kati yetu na watu wa imani zingine. Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma yake ajua ya kuwa sisi tutaishi na kuamiliana na wasiokuwa Waislamu, na Allah akatuambia wale ambao hawatupigi vita, wale ambao hawana chuki na sisi, hakuna ubaya antabarruhum wa tuqsitu ilaihim, mkawafanyia wema na mkawa waadilifu na wao. Ndio maana rafiki yako, jirani yako, business person mwenzako anapopata mazuri maishani, labda amepata kazi nzuri, amepandishwa cheo kazini, amejaliwa, amepata mtoto, alikuwa mgonjwa amepona, unampongeza. Unampongeza kwa ile khairi ya kidunia ambayo amepata. Amekualika lunch kwa sababu amefanikiwa jambo fulani, unaenda wahudhuria. Amekupatia zawadi, wachukua. Lakini inapofika katika minasaba ya kidini, basi lazima Muislamu achunge imani yake. Huyu ni mwenzako, Jirani yako mnafanyiana ihsani mbalimbali. Siku ya Idi unampa zawadi yeye na familia yake, lakini inapofika Christmas, inapofika Pasaka au minasaba yoyote ya kidini, lazima Muislamu ajue ya kuwa sasa chakula hiki kimepikwa kwa sababu fulani, zawadi hii nimetumiwa kwa sababu fulani, na sababu ni kusherehekea kizazi cha mwana wa Mungu, na Allah ameikataa imani hii ya kuwa kuna mwana wa Mungu. Kwa hivyo wewe lazima respectfully uweze kumwambia mwenzako zawadi hii kwa sasa hapana. Ama hakuuliza ni kwa nini haukunitumia pongezi, tulikuwa na sherehe jana, ukamweleza kwa uzuri, na labda ikawa ni sababu ya wewe kumfanyia da'wa na yeye kuielewa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mjamala kwa mambo ya kiimani, mambo ya kiakida ni mambo ambayo tumetahadharishwa. Na hivi karibuni watu watasherehekea mwaka mpya, na sisi hatuna sherehe wakati huo. Kwa hivyo hakuna ubaya mtu kusema naomba Allah aijalie ni mwaka bora, mwaka yenye ufanisi, Allah atulinde, lakini kutumiana na kuforwardiana messages si katika mambo ambayo ni ya dini yetu. Kwa hivyo siku zote lazima Muislamu awe makini na mambo ambayo ni kiakida. Na wenzetu, jirani zetu, wasia wa Allah kwenu nyinyi ni kuwa muirudie imani yenu na muangalie jinsi ambavyo mnaamini Mungu na mnamwamini Mungu, kwa sababu isiwe mkaweka juhudi nyingi, mkakesha usiku, mkatumia mali nyingi, juhudi nyingi, kisha kesho mkifika mbele ya Allah mkute hamna chochote, kwa sababu hamkumwamini Allah ilivyofaa kumwamini na hamkumwabudu Allah mlivyofaa kumwabudu, mlitumia njia zisizo za mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuonyeshe njia ya haki sote na atujalie kuifuata, atuonyeshe njia ya batil na atujalie kuiepuka. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi wakafa wa salatan wa salaman ala ibadihi alladhina istafa wa ba'd. Baadhi ya ndugu zetu husema ya kuwa hawa wenzetu, jirani zetu, siku ya Idi huwa tunaposherehekea tunawapelekea zawadi, tunapochinja Idul Hajj tunawapelekea nyama, na wao wanakubali zawadi zetu na wanahudhuria sherehe zetu. Na mbona sisi tusihudhurie sherehe zao? Mbona wanatupatia zawadi siku hiyo au kutualika lunch tusihudhurie? Na tofauti iko wazi. Haya tunayoyasherehekea yako wazi katika mafundisho yetu, yako wazi katika Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Yako wazi ya kuwa Nabii Ibrahim alayhi salam alichinja, na wao wenyewe wanakubaliana na hilo. Lakini tunapokuja upande huu, wengi wao unapowauliza kwa nini washerehekea, wao wenyewe hawana hakika, ni kuwa tu wazazi wangu wanasherehekea, everybody celebrating, I will also celebrate. Kwa hivyo hili sisi tunasema kwa kauli moja ni batil, ni jambo ambalo kwamba si la sawa, ni imani ambayo Allah ameikana yeye hana mwana ndani ya kitabu chake cha Qur'an, bali Allah akasema kuwa ni miongoni mwa madhambi makubwa. Kwa hivyo wewe unapomtumia mwenzako ujumbe wa khairi wa Christmas, basi ni sawa na wewe unakiri ile imani ambayo yuko ndani yake, na ni katika mambo ambayo itatia khalal katika imani yako. Kwa hivyo ikiwa baadhi yetu tulikuwa tukifanya hivyo, basi tutubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa msamaha. Na wengi katika hawa unapomwelezea mtu ukamwambia ni kwa sababu ya hii na hii na hii, lakini kesho ukiniita nitakuja, lakini leo ni kwa sababu ambayo imani yangu haikubali, ndio maana sikuweza kuhudhuria. Wengi wao wanaelewa biidhnillah. Mwisho ndugu zangu, kama tunavyojua tupo katika mwezi wa Rajab, mwezi ambao ni miongoni mwa mwezi mitukufu katika Uislamu. Muislamu hafai kuishi katika mwezi wa Rajab kama alivyokuwa katika mwezi wa Jamadul Akhir au Jamadul Awwal au Rabiul Awwal. Lazima maisha yake kiibada iwe tofauti katika mwezi wa Rajab, awe yeye anapatia hadhi wakati ambao ulipewa hadhi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wakati ambao wema waliotangulia walikuwa wakipanda mbegu Ya mema wanapoelekea katika mwezi wa Ramadhani. Wanasema Rajab ilikuwa ni mwezi wa kupanda mbegu, Shaaban mwezi wa kupalilia, na Ramadhan ulikuwa ni mwezi wa kuvuna. Kwa hivyo mwezi wa Rajab ni wakati ambapo Muislamu anafaa kuboresha ibada zake, kuongeza usomaji Qur'ani wake, kuongeza juhudi zake katika swala za faradhi na sunna, kuongeza katika kutoa kwake sadaqa, at least kuwa conscious na Allah subhanahu wa ta'ala nyakati zote, kwa kukithirisha na kuzidisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wakati wa sisi kujibidisha kuanza kuboresha imani yetu, kufanya mambo ambayo itazidisha takwa katika maisha yetu, na hiyo graph ikawa inaenda up katika mwezi wa Shaaban na zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Muislamu si mtu wa kusubiria Ramadhani ifike ndipo uanze juhudi, utachoka mapema sana. Lakini anza katika mwezi wa Rajab kuongeza juhudi, Shaaban ukafanya zaidi, na Ramadhan ndio ikawa ni kilele cha ibada na juhudi zetu katika mwaka biidhnillahi taala. Na mwezi wa Rajab hakuna ibada makhsus ambayo Muislamu amehimizwa kufanya. Uwanja uko wazi wa kufanya khairat. Waweza funga, funga kwa wingi, waweza swali usiku, swali kwa wingi, waweza soma Qur'an, bidisha kusoma zaidi, sadaqa waweza toa, fanya zaidi. Dhikri ni ibada ambayo Allah asema wadhkurullaha kathiran, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Kwa hivyo tukumbuke tupo katika wakati ambao ni wakati bora, basi tujibidishe kuboresha ibada zetu, kuboresha uhusiano wetu na Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala. Na hasa baadhi yetu tuko free wakati huu, tuko na nafasi labda ya wiki moja, siku tatu, siku tano. Take advantage of that time, najibidishe kufanya mambo ya khairi, na itakuwa ni kwa manufaa yako mwenyewe. Na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tupatie tawfiq. Kwa hivyo mwisho kabisa, ndugu zangu, leo tumekumbushana wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa Wakristo, na wengi wao hawasomi Qur'an, hawajui kama Allah amemzungumza Nabii Isa ndani ya Qur'an. Ni jukumu letu sisi kuweza kujibidisha kuwafikishia namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anawasihi kuachana na imani ya kusema Yesu ni Mungu, imani ya kusema Yesu ni mwana wa Mungu, imani ya kuamini Trinity, na warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wafanye tauba, na ni kwa maslahi yao wao wenyewe. Na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze na atuongoze nasi katika njia ambayo itakuwa ni sababu ya kutupeleka katika janna yake. Ala sallu wa sallimu ala al-bashir an-nadhir faqad amarakum Allah tabaraka wa ta'ala bidhalika fi kitabihi haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa an'im wa zid wa barik ala abdika wa nabiyyika wa rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. وارض اللهم على الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى سائر الصحابة أجمعين، وعنا منا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم اصلح أحوال المسلمين في كل مكان، اللهم اصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضى المسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا يا رب العالمين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.